Usipotusaidia leo, Mungu atainua mtu mwingine, lakini wewe na familia yako mtaangamia. Tunaangalia huyu Mungu ana namna gani? Anamwambia Mungu anasema eti wewe nimekupa jukumu la kukusaidia, na ndio maana hata wewe sema amen. Mungu akikupaka mafuta akakupa uvuvio wa Roho Mtakatifu, watu wakakosekana wa kukusaidia, Mungu atatafuta njia nyingine, na yule aliye ambaye aliacha kukusaidia, Mungu anamweka kuwa kama akiba. Sio, tumeelewana? Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mimi nachotaka unielewe, nikwambie hivi, mimi usiponisaidia Bwana atainua mtu mwingine. Mimi Mungu amekuweka, amekutia mafuta kwa nafasi hiyo, unaonekana unafaa kwa muda huo, unaonekana unafaa, una ada ya kunilipia shule. Tumeelewana? Yaani kuna muda neema unatakiwa unasema hivi, wewe Mungu amekupa neema ya fedha ili unilipie ada, ila umekataa. Ila Mungu atainua njia nyingine.